Baadhi ya wanariadha wa Kenya wametoa hisia zao baada ya kujua kwamba mpenzi wa zamani wa mwanariadha Uganda Rebecca Cheptegei anayeshutumiwa kwa kumchoma vibaya alikuwa amefariki kutokana na majeraha aliyopata katika shambulio hilo. Cheptegei wa umri wa miaka 33 ambaye alishiriki katika mbio za nyika za Olimpiki za Paris alifariki Septemba tarehe 5 baada ya kuugua kwa zaidi ya asilimia 75 ya mwili wake katika shambulio la Septemba mosi. Mpenzi wake wa zamani Dickson Ndiema Marangach alifariki Jumatatu jioni. Msemaji wa hospitali alisema tukio hilo limeangazia masuala ya unyanyasaji wa nyumbani katika jamii humu nchini, hasa kwa wanariadha baada ya wanariadha watatu kufariki katika miaka mitatu iliyopita. Cheptegei ni mwanariadha watatu mashuhuri kuuliwa humu nchini Kenya tangu Oktoba mwaka 2021.
I think most of the people happy now that the gentleman has passed away. Yeah. So watu wengi watachukulia, si watu wote wanachukulia the same, yeah. But 100% are happy.
Hata angekuwa mahali angekuwa na amani, cause amemdhulumu mtu akitaka kunyang'anya haki yake. Kama ni mambo ya mapenzi, unaweza wacha mpenzi wako na utafute mwingine, kwa maana love ni kitu ambaye haiwezi lazimishwa.